Vipi wadau? Yaani stori zetu leo tunaanza mwaka wa 2022. Yaani ule mwaka kabisa siwezi usahau. Ule mwaka uko na kumbukizi ambazo wakati nakaa hapa tunataka kupeana ndege tu. Inapatanga tunacheka. Sasa ile siku ilikuwa siku ya think Jumamosi pale tumetoka kwenda kuwatch game. Ilikuwa ni game baina ya Arsenal na Manchester. So tumetoka pale tukaenda kuwatch game, tukaenda pale. Tulikuwa majamaa watano, timu kubwa ile, marafiki pale mjini. So mnasemanga Kanairo ina mambo. So wakati tumeenda pale, ile meza tulikaa. Majamaa wakasema leo acha tujichafue sababu hii game ikitupa pressure, sherehe nazo hazitatupa pressure. So tukakaa pale, tukaanza kuwatch game. Sasa kwenye ile meza tulikuwa tumekaa, dem fulani akakuja. Kakaa pale, kaanza kupiga story na sisi. Jamaa mmoja akaanza ni kama tu anampenda. Si unajuanga tu ile mapenzi tu, meonana hivi alafu vibes zinaanza kuingiana. Kiukweli vibes zao zilianza kuingiana. Hata wewe ungekuwa hapo tu ungesema wa hawa ni kama wamejuana tangu ile zamani tu. Hapo hapo ndipo nikasikia beshte yetu ametuambia, sisi acha tutoke kidogo. Kwa sababu sisi hatukuwa shughuli yetu, aim yetu ilikuwa ni kuwatch game, tukabaki pale. Sasa keshowe mimi naamshwa na simu asubuhi. Kuulizwa timu vipi? Nikamwambia niko salama. Kaniambia jamani, ile bara imeniangukia, sijui nikueleze nini. Kuja unipeleke VCT. Nikamuuliza kuna nini? Kaniambia ule msichana niliambiwa kwa hivi na hivi, nimempigia pia akathibitisha. Nikamuuliza what? Na ndivyo niliona mi kupima na macho sikuona akiwa vibaya vile. Sasa iweje? Akaniambia wewe bwana hizo stori kuja unipeleke. Mimi kama rafiki mzuri, si unajua tu marafiki wakati mwingine kufana. Katoka hapo, tukaenda nikachukua best yangu, tukaenda pale OC. Wakati tumeenda pale OC akaniambia hata sijui ataanzia wapi kuambia daktari. Nikamwambia hiyo kazi ndogo niachie. Nikamwambia daktari, daktari, penya penya zetu kuna mahali watu wamejipata si pazuri bana. Kwa hivi na hivi na hivi utatusaidia vipi? Akatuambia msijali. Nikamwambia si mimi, ndo rafiki yangu hapa, hebu akueleze. Jamaa akamueleza ule demo alikuwa positive, na demo alithibitisha kwa hivyo. Na alimwambia ni vile ilikuwa imezidi sasa, akaona hata akimwambia tu ile mzuka alikuwa naye atakuwa ni kama amemkasirisha. So akasema lakini yeye alikuwa ashakubali. So pale ndiye akapatiwa kaambiwa saa hizi siwezi fanya kitu fulani, lakini kuna dawa ambazo nitakupatia. Sijui zinaitwa ni Peps. Kijana wetu akapatiwa dawa za 1 month kumeza bwana. Kang'ang'ana nazo kuzimeza. Akamaliza. Tukarudi pale VCT, akaenda akapima kuonekana yuko poa. Sasa hapo akasema hata ile kanisa kuwa anaenda acha arudi kanisa kwa sababu we ameponea na madhara kama hayo tena bila kipimo kupima na macho yeye hawezi. VCT episode 2 haikuwa rahisi jamani. Kupima na macho acha kabisa.